Moja ya jambo la msingi ambalo tunakwenda kuliangalia ni maelekezo ambayo yameshatolewa na Mheshimiwa Rais katika siku kadhaa hizi ambazo alikuwa na matukio makuu ya kitaifa. Moja likiwa la siku ya kupokea taarifa ya CAG pamoja na ile ya TAKUKURU, lakini la pili ni hotuba yake wakati wa uapisho wa makamu wa rais na hotuba yake wakati akituapisha waheshimiwa mawaziri katika mabadiliko aliyoyafanya. Na ninyi wenzetu mliokuja mna nafasi katika kuhabarisha umma wa Tanzania dira ya Mheshimiwa Rais katika kuijenga nchi yetu. Mtakubaliana nami kwamba katika hotuba zake kuna majukumu ambayo tumepewa Wizara ya Fedha. Ni majukumu ambayo yapo lakini yamewekewa mkazo na sisi hatuna budi kuyatekeleza kwa sababu ni maelekezo, na si tu maelekezo, na ni maelekezo yenye nia njema kwa nchi yetu. Moja, ili tuweze kuendelea na kupata mapato makubwa katika nchi yetu, ni lazima tukuze uchumi. Lazima tukuze uchumi. Lazima uchumi uwepo, ndo tunaweza tukakusanya, ndo tunaweza tukapata mapato. Sasa Mheshimiwa Rais ili ameliangalia na amelipa uzito mkubwa unaostahili kwamba lazima tulinde uchumi wetu, maana yake tukuze uchumi wetu, ndio tutapata wigo mpana wa kukusanya kodi. Na sisi kama wizara pamoja na taasisi zinazohusika, ili jambo lazima tulifanyie kazi na tulitekeleze ipasavyo. Kwa kila mtu kwenye idara yake, ili jambo ajipange nalo na liwe jambo la kipaumbele. Tukuze uchumi na tuzalishe walipa kodi, tutengeneze walipa kodi, tutengeneze walipa kodi. Nikisisitiza, nikipigia mstari kwenye maneno yake mwenyewe, tuwalinde na walipa kodi waliopo, tusiue walipa kodi. Tukuze uchumi, tutengeneze walipa kodi wapya, tupanue wigo wa walipa kodi, lakini pia tusiue walipa kodi tulionao. Sasa sheria zipo, taratibu zipo, na zoezi hili linafanywa na wataalamu ambao ni wabobezi kwenye eneo hili. Turekebishe pale ambapo tumeenda kinyume na sheria zetu, turekebishe pale ambapo tumeenda kinyume na weledi wetu. Turudi kwenye mstari ili tulinde uchumi wetu na vile vile tusiue walipa kodi wetu. Namaanisha tunapoua vyanzo vya mapato yetu, tunapoua shughuli zao, tunaua vyanzo vyetu vya kodi, tunaua walipa kodi wetu, tunaua shughuli zao. Tuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakihusianishwa moja kwa moja na athari hiyo ya kuharibu mwendelezo ama uwezekano wa kuongezeka walipa kodi au uwezekano wa kukua kwa shughuli ambazo zitatuletea mapato katika siku zinazokuja. Hayo tuyaache.
Mojawapo ambalo limejitokeza tokeza sana hata katika mijadala mingi bungeni, ukadiriaji wetu tunaofanya, ukadiriaji wa kodi zetu tufanye kwa kuzingatia sheria na weledi katika sekta hiyo ya ukusanyaji wa mapato. Kuna maeneo ambayo yamekuwa yakijitokeza ambayo yanaleta mkanganyiko, tuyaache. Mfano, anatokea mtu ameshakadiriwa miaka yote kodi na amepewa clearance, amepewa certificate kwamba huyu tumemkadiria na amelipa. Inapita miaka 10 anaenda kukadiriwa tena, anakadiriwa, anapigiwa mpaka ya miaka 10 au 15 ambayo katika miaka hiyo yote alipewa certificate, kwamba tulimpa certificate hizo, na utaratibu ambao huwa unatumika unahusisha ofisi pamoja na muhusika. Anapewa certificate ya mwaka hadi mwaka, anakuwa cleared mwaka hadi mwaka. Akiwa amejua haya yameisha, yeye anaelekea kwenye shughuli na uzalishaji, anaambiwa alete taarifa ya miaka 10 au miaka 15. Hii tuiache, tufuate taratibu za sheria zetu tulizotunga za namna ya kufanya ukadiriaji, upigaji wa hesabu hizo ambazo zinatakiwa mfanyabiashara kupigiwa na kukadiriwa. Tusikadirie hiyo ya miaka inayozidi utaratibu wetu wa sheria tulioweka, kwa sababu tunapofanya hivyo, kwanza, ili taifa letu hili bado lina watu ambao ni changamoto sana kutunza kumbukumbu hizo. Hata ninyi hapa tukiwaambia, wataalamu hapa tukiwaambia tupate kumbukumbu za miaka 15 iliyopita, itakuwa shughuli. Nani hapa ana salary slip ya mwaka 2005? Waandishi, mna salary slip ya mwaka 2005 nyinyi? Sasa kwa wenzetu wale, akili yao kubwa inalenga kupambana na changamoto za namna gani anakuza kile anachokifanya. Na akishajua nimeshamalizana na serikali, akili kubwa inaelekea kwenye namna gani akuze hiyo shughuli. Kwa hiyo kuna wengine kwa mazingira hayo tu anakuwa kweli hakuwa na kumbukumbu hizo, basi anaingia kwenye hatia. Kwa hiyo hilo tuliache. Na mengine kama ambavyo Mheshimiwa Rais alielekeza ya kushika akaunti, kushika fedha, tuzingatie hayo maelekezo. Wenzetu wa TRA haya muyazingatie, tena sio ya mjadala, haya ni maelekezo tuyazingatie na tufanyie kazi. Tuzingatie weledi katika kukusanya. Tuzingatie weledi katika kukusanya. Na sisi wizara tutaendelea kufuatilia haya. Tutaendelea kuyafuatilia haya. Sasa kuna wale ambao mara zote wao huwa wanabadilisha maelekezo. Nadhani wape angalizo mapema tu. Manake wakati msisitizo umetolewa kuwa tukusanye kodi, wale wengine walikuwa wanaenda anavamia tu, anasema tumeambiwa tukusanye kodi mpaka mtakoma. Sasa na sasa hivi watu wataambiwa kusanyeni kwa weledi, alafu wataenda waseme sasa hivi ni kula kuku tu. Nchi hii tutaijenga sisi wenyewe na tutaijenga kwa kodi.
Kinachosisitizwa lazima tuzingatie weledi katika kukusanya. Tunashindwaje na wazee wetu wa vijijini hata hawakwenda shule? Wazee wetu wa vijijini, kwa sisi wafugaji tunawaelewa sana. Akiwa na ng'ombe wake moja, hawezi kukamua ng'ombe ambaye ni mjamzito tu hajazaa. Alafu pili, haanzi tu yani ng'ombe azae leo hata katoto akajainuka aanze kukamua. Wanaacha kwa muda hivi mpaka katoto kaimarike. Alafu tatu, kila anapokamua anahakikisha kuna anaanza kwanza mtoto, alafu na baadaye anakamua anazingatia kumwachia na mtoto. Alafu na mwisho anazingatia anapokamua hakamui damu, kwa sababu yule ng'ombe akifa hata kamua tena, au ndama akifa mamake hatatoa maziwa tena. Na hawa hawakwenda shule yeyote.